Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi kuchangia kwenye wizara hii ambayo ni mpya kwetu. Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri hasa kwa dawati la jinsia ambayo linatusaidia sana hasa majimbo yetu ambayo yana watu wengi sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kuna suala sasa hivi linatutatiza sana hasa vijijini Mheshimiwa Spika. Na sielewi kama suala hili ni sheria au ni utaratibu. Na uzuri Mheshimiwa Waziri alikuwa waziri wa afya kwa muda mrefu kidogo. Mheshimiwa Spika, suala hili linaleta mgongano sana hasa kwenye jamii zetu za kienyeji. Suala la kwenda na kina mama wajawazito na ume zao kliniki Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, unaposema mtu wa kijijini aende na mke wake kliniki, unaleta taharuki kubwa sana Mheshimiwa Spika, kwa sababu kwa mila zetu Mheshimiwa Spika, na kwa dini zingine unaruhusiwa kuoa wanawake mpaka wanne na huwezi kuoa kwa wakati mmoja Mheshimiwa Spika. Sasa kama mtoto wako wa kwanza wa mke wa kwanza ana mimba na huyu wa kiume naye mke wake ana mimba na mke wako mdogo ana mimba, je, Mheshimiwa Spika, mtakwenda wote kliniki? Na siku ya kliniki ni siku moja tu kwa wiki Mheshimiwa Spika. Itawezekana, lakini kwa mila zetu Mheshimiwa Spika, mimba kwetu Mheshimiwa Spika sio ugonjwa, ila inapokuwa limetokea tatizo ambalo ni mara chache sana. Na hata mimba Mheshimiwa Spika, ukiwa unamsalimia mtu mjamzito, kawaida huwa tunamuuliza tu, vipi mwenye mzigo ameutua au bado? Anasema bado hajatua mzigo, sio ugonjwa. Sasa polepole Mheshimiwa Spika, inaanza kuwa kero. Kule kwangu Kahama Mheshimiwa Spika, yamewekwa mabango ya watu kukodisha wanaume wa kwenda nao kliniki, kwa sababu wanaume wanakataa. Na je, sheria hiyo ni sheria modeli gani Mheshimiwa Spika? Wewe ni mwanasheria. Anaenda kuadhibiwa pale hospitali ni yule mwanamke, lakini alitakiwa aje na mume. Sasa mwenye kosa ni mwanaume aliyekataa, na kwa mila za kwetu mtu anakataa, anasema mbona hii kitu sisi hatutaki. Anayeteseka Mheshimiwa Spika ni mwanamke. Matokeo yake inasababisha mpaka vifo, kwa sababu huyu mama hana uwezo wote wa kujieleza. Tuelewe watu wetu tunaowaongoza Mheshimiwa Spika ni watu wa hali ya chini sana. Tunapopewa utaratibu na wazungu, lazima tuwe tunauliza wazungu, jamani, hiki kitu nakipeleka kule Afrika na hasa kwetu Tanzania, wataweza watu wetu wa kule kijijini kufanya hiki kitu Mheshimiwa Spika? Mheshimiwa Spika, humu ndani kuna wabunge akina mama na wengine ni wajawazito. Ukimuuliza tu ndani kwamba hii mimba ya shemeji ni nani, hamsalimiani mwezi Mheshimiwa Spika. Sasa watunga sheria hawataki kuitekeleza tena, unamuuliza tu, na najua kama ingekuwa wanafanya hivyo wabunge tungeona wamejirusha kwenye WhatsApp. Sijaona hata siku moja mbunge mjamzito amejirusha kwenye WhatsApp akiwa kwenye benchi la kliniki na mkewe na mmewe. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Waziri, inawezekana ni sababu kubwa pia inayosababisha kuwepo kwa mrundikano wa kesi kwenye dawati la jamii Mheshimiwa Spika. Maanake unapokodishiwa mke na jina anaenda kuandika yule mme, je, ikitokea yule mtoto akazaliwa yule mme aliyekuwa anampeleka mke akamkatalia mtoto, utafanyaje? Haitawezekana Mheshimiwa Spika. Tumuombe Mheshimiwa Waziri alitizame kwa makini sana hili swala, linasumbua mno.